Nichukue nafasi hii kutoa pole nyingi sana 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 kwa mama na familia kwa tukio hili la msiba mzito, lakini pia nitoe pole nyingi sana kwenye nyinyi wote wana Mbuyuni, poleni sana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahumma mjirni fi musibati waftah li khairan minha. Cha kwanza, pamoja na kutoa pole na kwamba serikali iko pamoja na wananchi hao pamoja na wafiwa, niendelee kuomba, niendelee kuomba kila mmoja wetu jambo hili limpe tafakari, kila mmoja wetu limpe tafakari. Tunaishi katika majumba, tuna mahusiano, lakini yaongozwe na upendo, yaongozwe na huruma miongoni mwetu, yaongozwe na moyo wa subira, na dini zote zinatufundisha kuwa na subira katika mambo yote. Tunaishi katika majumba, mara zingine kuna misongo ya mawazo, kuna mitafaruku, kuna migongano, kuna migogoro. Hakuna nyumba ambayo haipitii changamoto hizo, wala haifai si wenyewe kuchukua ngumi na kugombana, lakini haifai zaidi hasira hizo kuzielekeza kwa wasiohusika na hilo jambo na kwa malaika wa Mungu. Kwa hivyo nichukue nafasi hii kuhimiza upendo katika jamii, moyo wa huruma na msamaha. Lakini la pili, miongoni mwetu wako viongozi wa dini. Tuna nafasi kwenye serikali kushiriki mambo haya, kuhimiza kuhusu umoja na mashirikiano kwa nafasi zetu, na wale wa ustawi wa jamii kuhimiza kuhusu watu kushughulika na matatizo yao kwa maridhiano ambayo Mheshimiwa Rais anatuelekeza kwenye zile 4R. Lakini viongozi wa dini wana nafasi ya kufundisha hofu ya Mungu, kumtambua Mungu na kujua kwamba kesho tutakutana naye na tuta account, tutatoa maelezo kuhusu matendo yetu kwenye uso wa dunia. Kwa hiyo nawaangukia viongozi wa dini kuwaomba, matendo na matukio haya yanaongezeka sana. Aghalabu kila wiki halikosi tukio moja mawili yenye sura hii. Lazima kama jamii tupate nafasi ya kukaa chini na kujihoji kulikoni. Na mengine, kwa hakika hata serikali tungeweka mifumo ya namna gani, ni ngumu kujua kwenye nyumba gani pana mgogoro gani, pana ugomvi gani, na kesho watachukua hatua gani. Kwa hiyo viongozi wa kiroho katika hili tunawaomba na tunawategemea sana. Ndugu zangu, jambo la mwisho nataka niwaombe pia. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, zamani tulikuwa na utaratibu wa balozi wa nyumba kumi kumi. Katika baadhi ya maeneo utaratibu huo haufuatwi sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amewahi kutoa maelekezo wakati fulani kwamba ni vema sasa tukahuisha angalau basi daftari la mkazi. Mimi nipigie mstari tu la umuhimu wa kuwa na utaratibu ule wa balozi wa nyumba kumi kumi. Pengine itatusaidia kwamba mabalozi hawa tunawaamini sana, tumewachagua sisi wenyewe, basi pia tuwape dhamana ya kufunguka kwenye changamoto zetu ili waweze kutushauri na pengine kusaidia. Lakini yote kwa yote, kwa mmoja mmoja tuone ya kwamba matendo ya ukatili hayafai kwa wanadamu wenyewe, lakini pia hayafai mbele ya Mungu. Mheshimiwa, kwa jambo lililotukia hapa, najua taarifa unazo, najua jeshi la polisi liko hapa, na najua mtuhumiwa yuko mikononi. Hatua za kisheria zitachukuliwa na haki itasimama juu ya kiumbe huyu. Tunaandaa nchi kubwa nzuri, tunaandaa maendeleo makubwa, na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan hapa Dodoma analeta maendeleo mengi sana yanawalenga viumbe hawa, yanawalenga watoto hawa. Tulio wengi miaka 20 ijayo tutakuwa hatupo hapa. Tunaandaa Tanzania kwa ajili ya watoto hawa. Tuwapende, tuwatunze, tuwalinde na tuwajenge kiimani na kiroho na kimwili.